الجدود ملع الوجود بوجوده عدلا. حملته أمه آمنة فلم تجد لحمله ألما ولا ثقلا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، بعث للتوحيد الكلمة ولكلمة التوحيد، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلم وكشف الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. والله ما خلق الإله ولا برى بشرا يرى كمحمد بين الورى. يا سيد العقلاء ويا خير الورى، ويا من أتيت إلى الحياة مبشرا، وبعثت بالقرآن فينا هاديا، وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وقوت الأرواح وغذائها، صلاة دائما مستمرا إلى يوم نلقاه. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة نبي الله، واعلموا أن الفوز مع المتقين، ومن لم يلبث ثيابا من التقى تجرد عريانا ولو كان كاسيا. Enyi ndugu Waislamu, nichukue fursa hii muhimu kwanza kukuhusieni nami pia kuihusia nafsi yangu kumwogopa Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad. Kwanza kabisa tunamshukuru Allah kwa kutupa neema hii ya Uislamu. Pili, tunamshukuru Allah kwa kutujalia kuwa wafuasi wa Mtume Muhammad. Ikiwa yule mbwa wa Ashabul Kahfi alitajika ndani ya Qur'an, sayakuluna thalathatu rabi'uhum kalbuhum, alipata jina kwa kuwa aliandamana na watu wema. Kwa nini sisi tusipate jina kwa kuwa wafuasi wa Mtume Muhammad? Na Mtume mwenyewe anatupenda, na kuthibitisha hilo alisema, inna likulli nabiyyin da'wa li ummatihi, kila nabii alipewa dua, kila mtume alipewa maombi kwa sababu ya watu wake, na kashafanya hivyo. Na mimi pia nimepewa ya kwangu dua, lakini mimi ya kwangu iddakhartuha shafi'atan li ummati yawm alqiyama, nimeiweka hakiba kwa sababu ya wafuasi wangu siku ya Kiyama. Nabii Muhammadin damat lana al-afrahu wa qulubuna bidhikrihi tartahu idha talawna dhikrihi wa haditha. Kwa ajili ya Mtume Muhammad, furaha imedumu juu yetu, au imetudumia furaha. Na pale atakapotajwa mtume huyu, nyoyo zetu zinaburudika, zinanafasika. Tukiwa mwishoni mwishoni mwa Rabiul Awwal, Rabiul Nur, nilikuwa nataka leo ni msifu Mtume Muhammad. Faman ana hatta asifa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, lakini mimi ni kama nani mpaka nimsifu Mtume Muhammad. So nikisema mtume ni kama mwezi, mwezi una tabia ya kuzama, lakini nikisema ni kama jua, pia jua linapotea. Hata nikisema mtume ni kama bahari, kuna wakati mwingine bahari inakupwa na kujaa ikapotea. Min a'sabi al-umur, katika mambo makubwa na matatizo, huwa wasfu rajulul kamal, ni kumsifu mtu ambaye tayari amekamilika sifa zake kwa ulimi wenye mapungufu, pengine tukadogesha sifa za Mtume Muhammad. Lakini man la yudraku kull la yutraku kull, lisilowezekana lote haliachwi lote. Ni wajibu wetu sisi kumsifu Mtume Muhammad, japo hatujaanza mimi na wewe sifa zake. Mwenyezi Mungu Azza wa Jal alimiminisha sifa kemkem kwa ajili ya Mtume Muhammad, amezidisha sifa kila pahala. Hebu tizama kwanza katika nidaa, katika ile miito mitume wenzio walivyokuwa wakiitwa ni tofauti na vile alivyokuwa akiitwa Mtume Muhammad. Ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna, ya Nuhu ihbit bisalamin minna, ya Daud inna ja'alnaka khalifatan fil ardh, ya Isa inni mutawaffika wa rafiuka ilayya, ya Yahya khudhil kitaba biquwwa, ya Musa innani ana Allah. Lakini akija kwa Mtume Muhammad huwezi kusikia ya Muhammad inna arsalnaka shahidan wa usikii, utasikia ya ayuhan nabiy. Na hata akitaka kuzungumza na wakeze Mtume Muhammad, wala hutosikia ya nisaa Muhammad, bali utasikia wa ya nisaa an-nabiy. Na ukisoma sehemu za kadhaya nyingi, dhambu rasul anapopata zalal akateleza kibinadamu Mtume Muhammad, basi mara nyingine Mwenyezi Mungu akitanguliza maneno, wala si kawaida kutumika maneno hayo. Afa Allahu anka lima adhinta lahum, Mwenyezi Mungu kisha kusamehe, na hapo hata hajui dhambi yake nini, alafu baadaye ndo anamtajia lile kosa, lima adhinta lahum, kwa nini uliwapa idhni, kwa nini uliwapa ruhusa? Muamala wake Allah na Mtume Muhammad. Na ndio maana Qur'ani nzima Waislamu yote ukiitizama, baadhi ya wanawazuoni wanasema Qur'ani yenyewe nusu yake ni sifa za Mtume Muhammad, bali wengine wakasema la, kila aya ukiisoma hizi ni sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imamu Baihaqi rahimahullah ameisimulia hadithi ambayo imepokelewa na Saida Aisha, wahiya al-alima as-Siddiqa bintu as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhuma wa an jami'i sahabati rasulillahi ajma'in. Saida Aisha mwenyewe asema qala li an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hadithun marfu'un yurfa ila rasulillah, kanisimulia Mtume Muhammad, na mtume mwenyewe anasema qala li Jibrail alayhi salam, alinisimulia mimi Jibril. Yani Jibril anamwambia mtume hivi, qallabtu sharqaha wa gharbaha, au qallabtu masharika al-ardha wa magharibaha wa lam ara rajulan afdalan min Muhammadin. Jibril anasema nimezunguka na mbawa zangu 600 mashariki ya dunia nkaiona, magharibi ya dunia, kaskas, kuskus, nikazunguka mbinguni, Wallahi sijawahi onapo kiumbe mushrif ala al-atlaq wal akhlaq kama we Mtume Muhammad. Mimi ndo kiongozi wa malaika, hakuna malaika mtukufu anakuzidia we Muhammad. Mimi ndo sahibul wahyi, mitume wote na detail nao najua mpaka kwao, lakini sikuona hata mtume mmoja angalau akafika japo robo yako we Muhammad. Haya maneno alisema Sayyidina Jibril, na mtume ashai kusema ana akramul awwalin wal akhirin ala Allah, mimi mtume wa Mwenyezi Mungu ni mtukufu kweli kweli kuliko watu wa mwanzo mpaka wa mwisho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Itakiwa tujifakhiri kiasi gani Waislamu ambao sisi kiongozi wetu mwalimu wetu ni Mtume Muhammad. Sisi tuna daraja kubwa kama mitume wa Bani Israili. Kina Nabii Musa walitamani mpaka kuja kuwa wafuasi wa kawaida katika umma huu. Mnaona pamekaaje hapa Waislamu? Sharafa, adhama ya Mtume Muhammad. Sasa basi, wallahi hatukosei tukikaa kama hivi kwenye Ijumaa, tukikaa katika hafalati, tukaanza kukaa, tukaanza kuzisikiliza sifa za Mtume. Unajua tukimsikiliza Mtume, tukimsimulia Mtume kama leo dakika chache za hutuba tutakavyomsimulia, imani yetu itapanda. Sheikh Khattari Yusuf kutoka Yaman aloallaf kitabu Al-Mawsu'atu Al-Yusufiyya fi bayani adillati Sufiyya, kurasa 130 utakuta habari zake, ameeleza mambo ya kumsifu Mtume, na katika aya alizozitumia asema Allah anasema wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul ma nuthabbitu bihi fuadak, wewe Mtume Muhammad tunakusomea simulizi za wenzio waliopita kabla, ili imani ya Mtume ipate kuwa stronger, imani yake iwe madhubuti. Ili imani ya Mtume iwe madhubuti, asomewe tadhhiyat, mihanga aliyokutana nayo Sayyidina Nuh, Sayyidina Shuaib, Sayyidina Musa, Dhulkifli, Ilyasa, Ilyasa alaihim wa ala nabiyina. Imani yake inaongezeka. Sasa Sheikh Khattari anasema wa nahnu al-yawm nahtaju an na'rifa anbaihi wa akhbarihi sallallahu alayhi wasallam kai afidatina, na sisi leo tunapasa kujua sasa detail zake, sira yake, sura yake, sarira yake, ili tuzidi kumpenda, ili tuzidi kumtukuza, ili imani zetu zikue kwa kumsoma Mtume Muhammad. Waliopita kabla yetu walimfahamu Mtume ni nani na walimpenda sana fauqa alqiyas. Siku hiyo anapita katika vichochoro vya nchi ya Maka, akakutana na bwana mmoja anaitwa Sayyidina Thaubani radhiallahu ta'ala anhu. Akamkuta analia kweli kweli, akamwambia ma yubkika ya fata, unalia nini wewe bwana mkubwa? Ambia nimewaza mambo yamenipeleka mbali, na hii ni fikra ya Rasulullah. Mambo gani? Hebu eleza. Asema ya Rasulullah, anta habbu ilayya min nafsi, mimi wewe nakupenda kuliko ninavyoipenda nafsi yangu. Ya Rasulullah, anta habbu ilayya min mali, nakupenda kuliko mali yangu. Anta habbu ilayya min ahli wa min kulli shay, nakupenda kuliko familia, kuliko mke, tena kuliko mke. Kuna zaidi ya watoto wawili, kuna zaidi ya baba na mama, anisa wa jalisa wa sharika. Huyu mtu anamwambia Mtume nakupenda kuliko mke wangu. Ah, kumbe ndo maana unalia. Ambia sijamaliza ya Rasulullah, nisikilize. Fa idha kuntu fi baiti dhakartuka, nikiwa nyumbani pale na mke wangu na watoto naanza kukukumbuka ya Rasulullah. Wa idha dhakartuka la yatma'inna qalbi hatta ati ilaika liandhura ilaika, nikianza kukukumbuka unakuta ile nafsi yangu haipati utulivu kwa mke, kwa TV, kwa mipira, kwa chochote, mpaka nianze kufunga safari nije nikuone shakhsia, sura yako ya Rasulullah.
Wa idha dhakartu mauti wa mautaka, kubwa zaidi nikishakumbuka kifo changu kitakavyokuwa, nakumbuka na kifo chako ya Rasulullah. Mimi na wewe ni watu wawili tofauti. Mimi ni sahaba tu, lakini wewe an-nabiy al-Mustafa satanala al-aliyata fil janna ala al-jinani fil firdausi ya Rasulullah. Tukiingia peponi bila shaka utawekwa pepo ya juu kabisa. Duniani sina raha mpaka nimuone mtume wangu, mtume wangu. Aya, huko peponi kuna raha gani kama nitaingia bila ya Mtume Muhammad? Angalia mapenzi Waislamu. Lakini leo sisi mpaka jamadati, vitu visivyozungumza, kamera, miti, mbuzi, vinaonesha hisia ya mapenzi kwa Mtume Muhammad. Mtume alikuwa anasema nalijua jiwe kila akipita linamtolea salamu, asalamu alaika ya Rasulullah. Mtume alikuwa akihutubu kisha akikaa kati ya hutuba mbili akikalia kisiki cha mtende. Mama mmoja anamfuata Mtume, ambia, mwanangu nina jarun, ni fundi seremala mtoto wangu, na naomba hichi kisiki kiondolewe akutengenezee kiti kizuri cha mimbari ukalie ya Rasulullah. Kisiki kung'olewa, kikalia, sauti ikasikika, sahaba wakasikia sauti ya kisiki kinalia kwamba sharafu ya kukaliwa na mtume ishakwisha. Mtume anasogelea kisiki kile cha mtende, kisha anakibusu, anakiuliza, mayubkika, unalia nini? Basi usilie we kisiki, insha Allah kesho utakuwa mtende wangu siku ya kiyama peponi. Mapenzi haya. Anakwenda Isra wal Mi'raj, anataka kupaa mtume, anasogelea kubatu miraji, aondoke kwenda mbinguni. Pale Isra pale au Palestini kuna Sakhratu Sharifa, jiwe lile limekaa pale, jiwe halikukubali kuachwa na mtume, anaenda mbinguni, likaanza kunyanyuka jiwe. Ibn Bazari anasema likaenda likaenda mpaka usawa wa msikiti au usawa wa bati, jiwe ndio linaondoka. Farakaza Jibril qadamahu faqala innaka lam tuda, akaliambia lile jiwe, we subiri, huku alikwa aloalikwa ni Mtume Muhammad. Mapenzi ya mtume ni jambo kubwa Waislamu. Saina Thaubani alilia mpaka aya zikashuka, waman yuti llaha warrasul faulaika maa alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin, mpaka mwisho wa aya. Yuridu Allahu an yutammina qalba abdahu. Mtume sallallahu alayhi wasallam hatukosei tukimfadhilisha mtume, na Mwenyezi Mungu sunna yake ana tabia ya kufadhilisha baadhi ya vitu kwa baadhi. Mungu amefadhilisha vitu vingi sana, watu wale bora kuliko hawa, miji hii bora kuliko ile, na hata mitume vile vile wamefadhilishwa. Tilka rusul faddalna ba'dhuhum ala ba'd. Mtume aliofadhilishwa kuliko wenzie hata robo yake hawampati. Huyu ni Mtume Muhammad, na mimi nitakueleza. Na tukisema hivi hatumaanishi kwamba kuna baadhi ya mitume tunafarikisha. Sisi hatui kama Mayahudi, nu'minuna bi ba'd wa nakfuru bi ba'd. Hatuna mambo kama hayo. Tilka rusul amana ar-rasul bima, mitume wote wameamini na wote ni wetu, lakini imamu wao na mushirifu wao ni Mtume Muhammad. Amewazidia wenzie kwa kila kitu. Tizama, kuna kiumbe anaitwa Jibrail. Saina Jibril wa Islam, hilo jina la kuitwa Jibril ni kwa sababu ya nguvu alizokuwa nazo. Ni kiumbe ana nguvu nyingi, lakini si nguvu tu, ana mabawa mengi kuliko malaika wengine. Wako wanaoruka kwa mbawa 2, mbawa 20, lakini Mtume asema lahu 600 janaha. Lakini malaika Jibril chini ya arshi ya Mungu ndo mji wake uko pale. Lakini malaika Jibril ukipanda hapo Baitul Maamur, kuna bwawa ambalo, kuna kisima ambacho anaingia yaumiyan 360, na akitoka kuoga katika bwawa lake, zile rangi zake zilizoshehena kijani, anazidi kupendeza malaika Jibril. Kwa kifupi, malaika yoyote ambaye atakuwa karibu na Jibril anapata status, kwa sababu Mtume alimuona mara mbili Jibril ile mubasharatan. Alisema vile Mungu alivyomtengeneza, uzuri aliokuwa nao, Urembo aliokuwa nao, zile rangi zake, la yasiful wasifun, hakuna hodari yoyote katika wanaoweza kusifu angalau wakazielezea zile rangi zake. Usisikie tu kwa sababu Jibril mkubwa, pia ni mzuri wa Islam, tena mzuri sana Jibril. Lakini huyu Jibril sasa, kuna baadhi ya binadamu Mwenyezi Mungu kawafadhilisha, wako 313 au 314. Hawa ndio marasuli, sio mitume wote tu kwamba wanaweza wakampata Jibril, wachache tu katika 124,000. Na ukipata ugeni wa Jibril ni jambo kubwa kabisa. Kiumbe wa mwanzo ametuzaa sisi wote, anaitwa Sayyidina Adam Abul Bashar. Sayyidina Adam alijiliwa na Sayyidina Jibril 12 marra, alimjia mara 12. Anajiandaa Sayyidina Adam akapata wahai uhai wake mara 12. Fajaili ila Idrisa 4 marrat, akaja kwa Nabii Idrisa mara 4. Akaja kwa Nabii Nuhu 50 mara, mara 50. Nabii Nuhu alishughulishwa na Nabii Nuhu ana majukumu makubwa, na Nuhu anaitwa Adamu Thani. Sayyidina Adam ana mambo mengi, Sayyidina Idrisa ana mambo makubwa, lakini huyu Nuhu ni Adamu namba 2, na sisi wote ni watoto wa Sayyidina Nuhu kwa kifupi. Lakini fajaa ila Ibrahim, akaja kwa Nabii Ibrahim mara 42. Kisha akaja zama za Nabii Musa. Musa na mambo makubwa, alikuja mara 400. Akaja kwa Nabii Isa. Nabii Isa alimpata 10 marati, mara 10. Na miujiza yote Nabii Isa anaitwa Ruhullah, alimpata 10 marati. Je, alivyokuja kwa Mtume Muhammad, wafikiri alikuja mara ngapi? Ulama wanasema ile habari kwa wahai, na kwa sababu anaenda kwa mtu mtukufu kuliko wote, yani nyumbani kwa Mtume Jibril alifanya kama nyumbani kwake, alikuja mara 24,000. Kiumbe mtukufu ambaye mbinguni hakuna zaidi yake, anatumwa haraka haraka, anakuja kwa Mtume mara 24,000. Na hiyo mara 24,000 yenyewe nisikilize, alikuja akimdarsisha Qur'an. Mabwana, Qur'ani ione hivi hivi. Kwanza Qur'ani si kiumbe, uzito wake ni maneno yake Allah. Na wenye kuichambua chambua Qur'ani wanasema hii Qur'ani tunaoisoma hii, wakati inatoka huko ilikotoka, basi Qur'ani ilikuwa dunia haiwezi kuibeba uzito wake, ikabidi ichujwe, ikabidi ikhafifishwe, watu ikachujwa Qur'ani. Qur'ani ilivyochujwa ilivyoonekana kidogo nyepesi, inaweza ikaja duniani, ikaonekana la, iwekwe kwenye chombo maalum ambacho hicho chombo kina power kuliko Jibril. Iwekwe kwenye chombo maalum kina power kuliko chuma. Kiwekwe kwenye chombo maalum kina nguvu kuliko chochote. So Qur'ani ingeteremka hata katika milima, milima ingeyeyuka. Law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah. Maneno mazito. Narudia tena, ukisikia uzito maana yake nini? Ni kitu hakibebeki, huwezi kutahammal Qur'ani ilivyo. Faman Muhammad, Mwenyezi Mungu akaona Qur'ani uzito wake ibebwe na moyo wa Mtume Muhammad. Allah, Allah, Allah. Moyo wa Mtume haujawahi kulala tokea dunia imeumbwa mpaka kiyama. Siku miongoni mwa siku Saida Aisha alimwambia Mtume, umelala? Akamwambia, mke wangu ya Aisha, al-anbiya'u tanamu a'yunahum wala yanamu qalbuhum. Unaujua moyo wa Muhammad wewe? Ya'lamu ma fi nafsi, moyo wake unajua mawazo ya watu, unachokiwaza anajua. Na moyo wa Mtume una mambo mazito, una pawa kubwa, hauwezi kushika usingizi hata siku moja. Kwa hiyo moyo wa Mtume haukuwahi kulala. Allah aliona moyo wake una uwezo wa kuibeba Qur'an, na moyo wa Mtume una pawa hata kuliko pawa ya Sayyidina Jibril. Lakini bado Qur'ani ikapitia katika moyo wake, kisha baada ya kupita ikachujwa ikawekwa katika moyo wa Mtume. Pia haijatufikia moja kwa moja tahara cha Mtume Muhammad, ikawa inatoka Qur'an.
Wakati anaingiziwa ile Qur'ani akawa ana wasiwasi, ngoja nirudie ile aya nyingine nisisahau. Ambia Muhammad, ushachaguliwa, sanuqri'uka fala tansa, huwezi ukasahau. Hata Mtume hajai kusahau Qur'ani yake. Lakini pamoja na kuchujwa kote Qur'ani, kuna maneno leo wafasiri wengi wakwambia wallahu a'lamu bimuradihi, Taha, Yasin, Hamim, Ain, si hivyo. Nini tafsiri ya Nun? Utasikia wallahu a'lam bimuradi. Je, isingechujwa Qur'an? Ukijua uzito wake, akaletewa Suratul Fatiha, ambayo Suratul Fatiha miongoni mwa sifa zake ina tafsiri ya Qur'ani nzima. Suratul Fatiha, na kila kitu kina mama yake. Mama wa Qur'ani ni Suratul Fatiha. Wakati inashushwa kwa Mtume, Jibril si ana power, hakumletea tu hivi shika Qur'ani, la, anasema nazalat ma'aha 80,000 malak. Suratul Fatiha ambayo ni mathani ndani ya Qur'an. Muujiza wa Qur'ani ilivyo, Waislamu huwa haichoshi. Qur'ani haichoshi. Hivi sasa imamu akitusomea Suratul Fatiha, raka ya pili husemi abadilishe, bali unazidi kuwa attentive kwamba na sasa hivi atapita mahadhi gani. Yani Qur'an ndio sifa zake. Basi ilishushwa Suratul Fatiha na malaika 80,000 wote wameibeba wakikukutika nayo, ikaja kuwekwa simple katika moyo wa Mtume Muhammad. Fajaa Suratu An'am, ikaja Suratu An'am jumlatun wahida, yote kwa ujumla, wa ma'aha 70,000 malak. Suratu An'am ilikuja malaika na malaika 70,000. Kisha ikaja Suratu Yunus na malaika 30,000. Kisha baada ya hapo ikaja Ayat Kursi na malaika 30,000. Na kuna aya moja inasema wasal man arsalna min qablika min rusulina, ni aya ambayo imechukua nafasi kubwa sana ya tauhidi. Maanake hii Qur'ani unavyoiona na juzuu zake 30 na aya zake 6,000 na kitu, lakini Qur'ani ina maneno matano tu. Muujiza wa Qur'an, maneno kwa mukhtasar: tauhid, tabshir, indhar, qasas wa dua. Khalas. Sehemu ya mwanzo ya Qur'ani tauhid, sehemu ya pili ya Qur'an tabshir, mambo ya peponi, lakini indhar, mambo ya motoni, lakini qasas, mambo ya simulizi, lakini mwisho kabisa wa dua. Sehemu kubwa ya Qur'an ni dua. Sasa aya hii wasal man arsalna, wanasema ni aya ambayo mujazul mabna walakinaha adhima almaana. Aya hii usiisahau. Hata wale wenzangu na mie muwe mnajua siri za Qur'ani, waomba dua. Hii aya yenyewe katika Zukhruf imeshuka na malaika 20,000. Na nikumegee siri, aya hii ni miongoni mwa aya 6 zilizoshuka ndani ya Qur'ani ambazo wallahi hazikushuka ardhini wala mbinguni. Faman Muhammad, hazikushuka ardhini wala mbinguni. Ya kwanza hii wasal, ya pili ni kuanzia amana rasulu mpaka mwisho, lakini ya pili na ya tatu, ya nne, ya tano na ya sita unapata katika suratu As-Safati kuanzia pale wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Aya hizi Mtume alizipata wapi? Siku hizo Mtume alikwenda Isra, hatta balagta samaan la yutalu laha ala janahin wala yus'a ala qadamin. Alifika pahala ambapo kwa mkunazi alienda na Jibril. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Jibril ni mtukufu naye ni mzuri, na kumuona Jibril vile alivyo si kiholela holela. Hizi mara zote Mtume mubasharatan kwa heshima yake alimuona Jibril kama vile alivyo mara mbili. Siku ya mwanzo ni kile kipindi Bidayatun Nur, wahai unakuja, ambiwa iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, hapo ndo alimuona Jibril. Sehemu ya pili walaqad raahu, wakati anakwenda Isra wal Mi'raj, pale akamuona kwa mara nyingine tena, akamuona uzuri wake. Sasa walipofika sehemu ya Mkunazi, ni sehemu ambayo kila kitu kinachotoka chini kinakomea pale, yani kwa kifupi kitakachopita pale kinateketea, kuna nuru kubwa ya Allah. Mtume aliposikia pale, alipofika pale, alisikia vitu vina mvutano, vinasagana kama unavyoona vyuma vikisagwa sehemu ile pale.
Alipofika pale Jibril ambia, taqaddam ya Muhammad, in taqaddamta irtaqaita wa in taqaddamtu ihtaraktu. Sehemu hii mimi sijawahi kukanyaga Muhammad, wewe nenda Muhammad. Mtume mwenyewe alishtuka akamwambia, tatruku sahibun sahibahu fi hadha almakan, sehemu hii mimi sijawahi kufika, unaniachaje niende peke yangu? Ambia taqaddam ya Muhammad, nilikuambia we ni bora kuliko wote, na mimi nina mwisho wangu, siwezi kupita hapa. Ukijaribu kupita utaona utasonga, utakwenda, lakini mimi nikithubutu kwenda sina nguvu kama zako, nitateketea. Nikuoneshe Muhammad. Akajaribu kupita Sayyidina Jibril, alipigwa na shoti, alipigwa na radi. Mtume asema raaitu Jibrila kalhilsil bal, ni mkubwa. Ghafla nkaona kadondoka chini, kanywea, yuko hoi Jibril. Ataka kupoteza maisha Jibril, sio daraja zake Jibril, hizi ni daraja za Mtume Muhammad. Kikaja kilindi cha nuru kikamchukua Mtume akapita. Alienda wapi Mtume? Katika kupita kwake alivuka maji. Alipofika akaona hamalatul arshi, akawapita hamalatul arshi, akaenda kukutana na Mola wake. Falaqi habibun wa mahabubun fama tamma thalithun. Alipofika sehemu hiyo Mtume akapata aya hizi zenye kumwambia wama minna illa lahu maqamu ma'lum. Huyu ndo Mtume. Ndio maana Qur'ani mabwana yote imekuja kumsifu Mtume kwa kila kitu. Mnajua Qur'ani ilivyo, imeeleza mambo mawili. Imemweleza Mtume viungo vyake vyote, na mara nyingine imemweleza mpaka wale watu ambao wamefungamana na Mtume Muhammad. Qur'ani kama mnavyojua haitaji mambo kiholela holela. Hata masahaba wasingetajwa ndani ya Qur'an kama si kufungamana Mtume Muhammad. Angalia hata jaketi, hata kanzu aliovaa Mtume, Allah kaitaja, ambia wathiyabaka fatahhir. Mtume gani umeona anatajwa nguo zake namna kama hii? Lakini si hivi tu, kiungo kimoja katika viungo 360 vyote vya Mtume vinasimuliwa ndani ya Qur'an. Qad nara takalluba wajhika fi samaa falanwalliyannaka qiblatan tardah, yani wajhu nabii sallallahu alayhi wasallam, uso wa Mtume umetajwa. Lakini sio uso tu, hata mpaka kifua chake kimetajwa. Alam nashraha laka sadrak. Tena angalia, imekuja kwa istifahamu. Nabii Musa anaomba rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mungu nakuomba kunjua kifua changu, pengine kikakunjuliwa au kisikunjuliwe. Anaomba Nabii Musa na kikakunjuliwa kifua chake kwa sharti. Ilikuwa wakati wa kufanya dawa, maana alikuwa na kifee, taratibu maneno yake si mfasaha. Akitaka kuizungumzia Taurati kifua kinakunjuka, anamwaga aya za Mungu. Lakini akiongea maneno ya kawaida ulimi wake unakuwa mzito, si mkunjufu. Na kaomba Nabii Musa. Mtume hana haja ya kuomba, Mungu anaambia tu alam nashrah laka sadrak, wewe si tushafungua kifua chako. Kifua cha Mtume kimetajwa mpaka mgongo wake Mtume. Katika aya ya mbele aseme alladhi anqadha dhaharaka, mzigo ambao ulikuwa umeubeba ungekuvunja mgongo wako, mpaka mgongo wa Mtume. Na si hivi tu, moyo umetajwa, mkono umetajwa, hata umri wake umeapiwa ndani ya Al-Qur'an Al-Karim. Hizi zote ni sifa za Mtume. Kwa hiyo si kummadihi Mtume ni kitu cha umuhimu zaidi. Na ndio maana sasa, kabla sijatoa fadhila ya mwisho ya sala yake, ili tuondoke na jambo ambalo nasema nikiwa katika makama ya Mtume Muhammad. Ukikubaliana na mimi hewallah, usipokubaliana na mimi niachie mwenyewe. Lakini Ijumaa ya leo nataka tutumie fursa ya kutengeneza maisha kupitia jina la Mtume Muhammad. Nataka tutengeneze fursa ya maisha yetu. Maisha yamekuwa magumu, lakini Waislamu hawana asili ya maisha magumu, kwa sababu mbele yao wako na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabla sijakupa jambo hili, tambua huyu Mtume kwa sharafa yake amefanya katika dunia hii miujiza takriban 1000. Mtume kafanya miujiza mingi sana, na miujiza aliyoifanya Hawajafanya mitume wenzie miujiza kama hii. Ni miujiza ya pekee yake tu. Miujiza mingi kafanya. Muujiza namba moja wa mtume ni Qur'an. Na Qur'an yenyewe imepata utukufu kwa sababu imefungamanishwa na Mtume Muhammad. Angalia, siku moja alikuwa amelala katika mapaja ya Sayyidina Ali. Wakati amelala pale Khaibar huko, basi wahai ukashuka, kwa sababu wahai ukishuka kama hivi ninavyozungumza, mtume wahai ukimkuta basi hawi kawaida, kwa sababu wahai kama nilivyosema ni mzito. Mwenyewe anasema ukija wahai nikishushiwa Qur'an, dhanantu nafsi tuqbadhu min thiqli alquran. Hata watu wanampa ulinzi, asema nahisi roho yangu inatoka kwa ule uzito wa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Amelala katika mapaja ya Sayyidina Ali, akaanza mtume kutingishwa, wahai unashuka. Sayyidina Ali akatulia pale pale kuheshimu wahai. Ilikuwa wahai ukishuka watu wanaambiana shh, nyamaza, wahai unashuka. Na mtume hazungumzi na mtu. Unaweza ukashuka majabalini, unaweza ukashuka yupo kwenye Ijumaa, unaweza ukashuka vitani, wahai unaheshimiwa wahai. Siku hizo wahai unashuka mpaka ulipopita muda wa wahai, anamwambia Sayyidina Ali, wahai ulikuwa ukishuka mara nyingine mpaka ndani ya sala, na umeshuka. Hata alikuwa akisali mtume alikuwa anatoa sura, anaangalia juu hivi kwamba pengine wahai ukaja, mpaka ikaja aya qumu lillahi qanitin, simameni kwa unyenyekevu. Ndo akakataza pia tusitizame juu tena katika kusali, na ipo hadithi kutizama juu kunaleta upofu ndani ya sala. Basi mtume anaamka anamwambia Sayyidina Ali, vipi muda umeenda, wewe umepata kusali sala ya asri wewe? Asema ya Rasulullah, sikusali. Kwa nini hukusali? Ambia ya Rasulullah, wahai ulikuwa ukishuka na mimi nikauheshimu wahai, kwa hiyo bado sijasali. Angalia mtume asema ya Allah, huyo ameacha kusali kwa sababu ya kuniheshimu mimi na wewe pia, na kuomba ya Rabbi rudisha jua ili apate kusali. Basi jua likarudi, masaa yakarudi. Hakuna nabii hata mmoja ashai kurudisha jua isipokuwa Mtume Muhammad. Lakini si jua peke yake, hata mwezi, hata mwezi. Angalia katika Suratul Qamar, iqtarabat as-sa'atu wa inshaqqa al-qamar, kuna tukio la kupasuka mwezi. Mfalme wa Syria alikuja kumwambia mtume, kama we ni mtume kweli, sisi tunataka mwezi ule ushuke, na ilikuwa mwezi wa Shaaban. Afu ukishuka mwezi upasuke vipande viwili, kipande kije kuliani kwako kitoe shahada, na kipande chengine kushotoni kikushuhudie we ni mtume wa Allah. Ukifanya hivyo, mimi na nchi yangu wote tunasilimu. Hili ni jambo kubwa. Mtume alimwambia Sayyidina Jibril, umeona madai yao, hili jambo unalionaje Jibril? Mbona jambo kubwa sana. Jibril anasema nishakueleza, sijawahi kuona mtu mfano wako. Kabla ya kuumbwa babako Adam miaka 2000 iliyopita, ambao miaka hii waliishi majini, kipindi hicho Mwenyezi Mungu aliuzungumzisha mwezi akauambia atakuja kiumbe anaitwa Muhammad, uwe chini ya amri yake, umtii atakachosema. Kwa hiyo huu mwezi ni maamuru uite. Mtume akamwambia mwezi taali, shuka. Mwezi ukashuka, ukapasuka vipande viwili, ukashuhudia, ukajiunga tena, kisha ukapanda mpaka juu. Hili halikufanyika na nabii yote isipokuwa ni Mtume Muhammad. Lakini si hilo peke yake Waislamu. Muoneni Abu Qatada radhiyallahu ta'ala anhu. Abu Qatada katika vita vya Uhud alipata jeraha, jicho lake likatoka likalimening'inia kwa kamba. Wakati limening'inia lile jicho, watu wakamwambia ili tulikate halina shida yoyote. Akaambia msilikate jicho langu mpaka nimuoneshe mtume wa Allah. Mtume alipokuja akalikamata lile jicho akalirudisha kwa Abu Qatada, akafanya mkono wake hivi wenye baraka. Abu Qatada anaanza kulia, anasema jamanini, jamanini, natamani na jicho hili la huku lingepata nalo ajali likang'oka, ili mtume nalo aje kulirudisha. Wanamuuliza kwa nini? Asema kwa sababu hili liloharibika mwanzo akalirudisha, limepona, sisikii maumivu, lakini linaona kweli kweli kuliko hili jicho jingine. Kwa hiyo macho yamekuwa na tofauti. Daktari gani anaweza akafanya hivyo kama si mtume? Miujiza ni mingi sana. Sasa basi Waislamu, kuna kiumbe wa Allah ambaye kiumbe huyu Anashughulisha dunia nzima, na kushughulisha kwake dunia mpaka Mungu mwenyewe anamshughulisha, na hicho anachoshughulisha nacho sio taklifu, ni tashrifu. Kiumbe mwenyewe ni Mtume Muhammad. Anaishughulisha dunia kwa kumsalia Mtume Muhammad. Maagizo ya Mwenyezi Mungu katika Suratu Ahzab, hakuna hata sehemu moja Mungu kaamrisha jambo lifanyike kwa Adam dunia nzima na yeye analifanya, lifanyike kwa Jibril kwa dunia nzima na yeye analifanya. Lakini kuna jambo ameliamrisha Mola kwa dunia nzima na yeye analifanya. Unajua ni jambo gani ndugu yangu Muislamu? Wallahi ni jambo la kumsalia Mtume Muhammad. Na haya ndio maisha tutakayoondoka nayo leo ndani ya sala ya Ijumaa. Wacha nikupe idadi nzuri sana na jinsi kaifia ya kumsalia Mtume ufungue maisha yako ndugu yangu Muislamu. Salatu ala nabii, kumsalia Mtume ni jambo la ajabu. Angalia ukisoma Qur'an hizi ya ayuhan nabiyyu ya ayuhan nabiy zimekuja ziko mara 89 ulama wanasema, lakini zinavyokuja itakuja mwanzo wa sura kama suratu Tahrim, ya ayuhan nabiy lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak, au zitakuja mwanzo wa aya. Lakini ya ayuhan nabiyyu moja ambayo ilikuja kwa ishu ya kumsalia Mtume, wallahi imekuja nusu aya nzima. Mwanzo Allah kamtaja Mtume na mwisho kamalizia na Mtume Muhammad. Suratu Ahzab, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu. Angalia aya ilipokuja hii, inna Allaha, hakika yeye Allah. Na nikumegee kitu, Allah ana sifa nyingi na majina mengi, anaitwa Rabbu, anaitwa Karim, anaitwa ya Raufu, anaitwa kadha. Lakini ulama wanasema ukiona pahala limetumika jina la lafdhul jalala, ujue kunazungumziwa jambo kubwa. Suratu Mujadala, ukipenda ite Mujadila, kad samia. Kila aya ina aya 22, kila aya ndani yake kuna lafdhul jalala, kwa sababu ni aya ilikuja na taukidi ya mambo mazito, na ndio maana hata ilivyoanza ilianza na kitendo kutoka mbinguni, na kitendo hufahamika kwa qad wa ta'i tanisi sakina wa sini wa saufa, qad samia Allahu. Na hii ni takadi ya tahqiqi, kwa sababu ndio maadhi ya hiyo. Ina maana sura hii ilileta ujumbe mzito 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 mpaka wabaki ya tashri'an ila yaum alqiyama, na sheria zake mpaka kiyama tutatoboa, zitafanya kazi, hakuna nasikhi ya aya hiyo. Lakini ndani yake ikamtaja Allah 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 kwa lafdhul jalala. Na hapa pia vile vile kuna jambo kubwa, inna Allah, iliingia lafdhul jalala, hakika yeye Allah, lakini si Allah peke yake, wa malaikatahu, na malaika wake wote, yusalluna ala nabii, fi'lun yufidu istimrar, wanamsalia Mtume. Na usiniulize walianza lini, lakini wanamsalia hivi sasa mpaka kiyama. Ikaja amri ya ayyuhalladhina amanu, bahati yenu mmeitwa jina la kiurafiki. Ukiona ya ayyuhalladhina amanu, imma amrun fihi khairun wa laqad yurshadu ilayhi, wa imma amrun nahyun yunha anhu. Pengine kuna jambo zuri Mungu anatuvuta masikio kwa siri, wapenzi wake tu wanafaike nalo. Mungu anakunong'onezeni, fungueni masikio ya moyo, anasema enyi waumini, tuko hapa ya Rabbi, unasemaje? Sallu alaihi alafu wasallimu. Katupa mambo mawili, msalieni alafu mumsalimu. Yeye Allah kajipa sala tu za mtume, hajatoa salamu kwake. Unajua kwa nini Allah na malaika hawamsalimii mtume? Kwa sababu wanaosalimiana huwa wanaachana. Sisi tuna tabia mapungufu yetu kumsahau mtume, mpaka leo hukumsalia mtume. Kwa hiyo wewe toa sala na salamu, sema assalamu alayka ya Rasulullah, Allahumma salli ala nabii, sema yote kwa pamoja, kuna sala na salamu. Mimi na wewe tumepewa salamu kwa sababu tuna tabia ya kumwacha Mtume Muhammad, lakini Allah muda wote hamwachi Mtume Muhammad. Hii sala ya mtume, atakayemsalia mtume mara 1000, kwa hakika siku hiyo ya kifa ataandikwa miongoni mwa mashahidi. Atakayemswalia mtume mara 1000, mara 2000, mara 3000, mara 1440, akifanya idadi hizi, Basi Mwenyezi Mungu ndani ya wiki moja atamfungulia haraka sana mambo yake. Sala ya Mtume Muhammad. Mtu yoyote anayependa kupona maradhi amsalie Mtume. Kuna mambo mengi lakini wakati nao umekimbia, tutosheke na hapo tu, salatu ala nabii. Kila mmoja awe darwesh, atafute tasbihi yake, na huu ndio mwezi wenyewe. Mi binafsi, billahi alaikum, wallahi wa billahi wa tallahi, Waislamu, wala sisemi kwa kujitapa, lakini nasema kwa kutia mori. Yani kama sikosei, hivi sasa nina mwaka wa 15 sijawahi kuiacha sala ya Mtume Muhammad. Na kwa wale walionizunguka wana ushahidi wa mambo mengi ambayo yamenipata kwa sababu ya sala ya Mtume. Na mimi wallahi napata faraja. Hata nimekutana na wanawachuoni wakubwa, wala sina hata nukta ya elimu yao. Walikuja wakaniambia, hebu tupe siri za sala za Mtume Muhammad. Nimewapa na Mungu kawafungulia sana. Kuna misikiti haina idadi, nimepandikiza watu wafanye fikra sana ya kumsalia Mtume, we msalie kwa wingi kwa wingi. Basi misikiti hii imeleta ushuhuda. Mwisho zaidi, kuna watu ambao si Waislamu kabisa, si Waislamu, ni Wakristo kabisa, na wanaipenda imani yao. Wamekuja wamenipa ushuhuda, wamemsalia Mtume, wamefungua maduka, wamefungua kadha, wamepona maradhi. Wewe Muislamu kulikoni ndugu yangu Muislamu? Hii ni zawadi Allah ameituletea hii. Tumtizame Mtume kwa macho mengine. Hata nimzungumze Mtume vipi siwezi kummaliza Mtume. Tosheka na hapo. Sala ya Mtume, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. Sala ziko nyingi, kuna sala ya Imam Maliki, kuna sala ya Imam Shafi, kuna sala aliyotuelekeza mwenyewe ile salatu Ibrahimia. Unayoweza yoyote utakaisoma utafungukiwa Muislamu. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie baraka za Mtume Muhammad. Waqala azza min qailin alim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Qad nara taqalluba wajhika fis samai falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.